Wazee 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 wazee, ni Allymajusty Draft Tz hapa, nawaletea mechi kati ya Shukuru akipambana na Omari Kiwembe. Hii ilikuwa ni mechi ikifanyika pale Suka pale. Mechi ikiisha magoli 3 kwa bwana Kiwembe na Shukuru akipata 0 akitoka bila. Kwa hiyo Shukuru alifungwa katika mchezo wa 7 ambao alianza yeye kavimba. Kiwembe bwana hapa akashtua, Shuku akaziba, Kiwembe akamaliza, Shuku akaja meja, Kiwembe akatoka meja. Shuku alipokuja meja akatiwa buti hapa akahamia upande wa pembeni. Bwana Shuku akaja meja akatiwa tena kiboko hapa. Kwa akatoka na huyu Kiwembe akatoka meja, Shuku akatia kiboko hapa. Kiwembe naye akatia kiboko. Kwa Shuku akatoka huku, Kiwembe akazuia, Shuku akapiga mbili hapa. Kiwembe hapa alichokifanya yeye akatia kiboko akupiga mbili hapa. Kwa Shuku alipokuja na mtoto huyu akamshtua, Shuku akapokea hapo. Kiwembe akamwekea mguu mwana ajuaye huyo. Kwa hiyo Shuku bwana akabidi atoke hapa, Kiwembe akatoka, Shuku akamaliza, Kiwembe akatoka, Shuku akaja hapa, kwa Kiwembe akawa anasota. Hapa ikawa ni mtafute mtafute wa kwenda kingi, kasota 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 kasota, akashtuliwa. Akaenda hapa akaekewa mkuki huo. Kwa hiyo hapa akawa akienda mbele hapa anazungukwa. Kwa hiyo ikabidi acheue alafu haje huku akaekewa stamina hii. Huwezi kuingia kingi kokote hapo. Huwezi kuingia kingi kokote hapo. Kwa hiyo Shuku akaliona hilo, kwa akacheza, akabidi acheze kete hapa. Akaekewa mguu huu, bado kwake ni ngumu. Yani bado kwake ni ngumu kwa sababu gani? Huwezi kuingia kingi huku, unacheuliwa alafu mtu anakusubiri. Mtu anakusubiri hapa. Mtu anakusubiri hapo, vyovyote hapo bao linakuwa limeisha. Kwa hiyo ili bao hili, kwa hiyo Shuku akaona ikabidi acheze alivyowekewa hiyo, ikabidi tena acheze hii. Kwa hivyo alivyocheza hii hapa kitaalamu hapa, bao likawa limeisha. Bao likawa limeisha. Ukishtuliwa bao limeisha. Ila hata akishtua hapa bao limeisha, kwamba kwa mfano ukisema umixi ya anaweza akaamua mwenzako ale huku wewe ule huku amixi. Kwa hiyo ikawa goli la kwanza. Shukuru bwana ana tabia moja, bao lilikuwa limemshinda, ana mambo mengi ya kupoteza muda. Kwa hiyo akakubali kwamba hili ni goli. Kwa hiyo mchezo wa 7 huu, Kiwembe akapata goli la kwanza. Kwa hiyo goli la pili Kiwembe alipata katika meja. Alianza meja akakata Shuku. Kiwembe akanacheza meja ya pandu, lakini Shuku akaja na mguu akataka kubabaisha hivi. Akamaliza meja, akamaliza, akaunga hizi tatu, akaja hapa, akatoka, akamaliza. Alipotoka hapo bwana Shukuru akapaki, akaunga huo mkuki hapo. Kwa hiyo akakumbatiwa huku, akatoka hapa, alipotoka hapo akakumbatiwa tena, alipomkumbatia akaachia, akala, akala. Kwa Shukuru hapa akatia kiboko. Bwana Kiwembe hapa akatia, akamcheua alafu akadaka. Kwa hiyo zogo likaanzia hapa. Kwa hiyo Shuku ikabidi atoke na meja, akashtuliwa, akatoka huku, akaekewa hapa sasa. Akaona kwamba kesho patakuwa na madhara ya tatu, akazuia hapa, akakumbatiwa. Kwa hiyo bao likawa ligumu hapa, huwezi kuja huku utapigwa hizi tatu. Ikabidi acheze hapa. Kwa hiyo akacheuliwa hii afu akapigwa hizi tatu. Kwa hiyo alipocheuliwa akapigwa hizi tatu, bao likawa gumu tena. Shukuru ikabidi acheue atembee, akashtuliwa hapa. Akashtuliwa hapo kama kukamatwa fulani kwenye mbavu hivi. Kwa hiyo Shuku akaja, Kiwembe akaja, Shuku alipokuja hapa Kiwembe akaingia kingi. Hapo akawa Shuku hawezi kuingia kingi kwa upande wowote ule. Hawezi kuingia kingi kwa upande wowote. Kwa hiyo ikabidi aweke hapa, akawekewa tena hapa stamina hiyo. Kwa hiyo bao hili likawa goli kwamba ikawa hakuna namna. Ile aingie kingi auze kete nyingi ambao ni bado ni goli. Kwa hiyo ikawa ni goli la pili katika seti Omari John, Kiwembe akapata. Kwa hiyo goli la tatu sasa ndio kwa upande wangu mimi kidogo niliona lina utata utata, ambao utata kidogo mimi sikuelewa goli limepatikana vipi pale. Lakini ngoja ni swap side hapa. Kilichotokea ni kwamba Shuku alianzishiwa tege, Kiwembe akashika meja. Shuku kwa upande wangu mimi hapa naona kama ilikuwa ni anakuja tu kwa vyovyote na vile, yani liwalo na liwe. Alishtua, akacheza, akaingiza ndani. Hapa anasakasaka sasa, unajua kusakasaka ile. Kwa hiyo Kiwembe hapa akatia kiboko. Apotea kiboko, Shuku akaja na hii meja akatiwa tena kiboko hapa. Umeona eh? Shuku akaja hapa, Kiwembe akamlenga, Shuku akazuia hapa. Alipozuia hapo, akazuia hapo. Alipozuia hapo bwana Shuku, Kiwembe akatoka hivyo, Shuku akaja hapo, alipokuja hapo sijajua Bao hili lilikuwaje kwaje, lakini naona kama kuna vitu fulani vilitokea hapa, sijajua. Kiwembe alimaliza, Shuku akamaliza. Kwa hiyo Kiwembe akapiga kiboko hapo. Shuku naye akapiga kiboko. Alipopiga kiboko Kiwembe akamlenga hapa. Umeona eh? Kwa Kiwembe alipomlenga hapo, bwana Shuku hapa akaja hivi. Kwa hiyo ndio maana nakwambia mabao bwana na mambo mengi. Hili bao sijajua ilikuwaje kwaje, yani sikuelewa mimi upande wangu wa Shuku. Lakini hapa Kiwembe akakata akatoka na hapa. Kwa hiyo Kiwembe hapa akapiga tena kiboko hapa. Bado sikuelewa kwa gani Shuku akushtua, labda alikuwa anaona ataenda hapo atasota, na yeye alikuwa anataka goli. Sikuelewa ili bao ilikuwaje kwaje, lakini Shuku akatoka. Kwa hiyo Kiwembe akakata. Alipokata hapa Shuku akashtua, Kiwembe akatoka, Shuku akaja. Kwa hapa ikawa ni zamu ya Kiwembe, alafu bwana Viani akasema kwamba ni goli la tatu. Goli la tatu. Sasa mpaka safari hii, mpaka muda huu sijajua ilikuwaje kwaje ni goli hapa. Nyie wachezaji, wapenzi, watazamaji mnaweza mkalimaliza hili. Ila so far nikilipeleka kwa Dalmax niliona bado linaweza likawa linacheza, ila hili likawa ni goli la tatu katika tege ya saba na mchezo ukaisha 3-0, Kiwembe akaibuka ushindi. Hii inakupa kama homework mtazamaji, unaweza ukalipeleka mpaka hapo alafu ukaangalia, je, hili bao lilikuwa lina goli au alikuwa na goli. Lakini kwa upande wangu mimi nilikuwa naona bado linacheza cheza hili. Kwa Shuku alikufa goli tatu, Kiwembe akiibuka mshindi bwana. Wazee wazee wazee, usisahau kusubscribe channel ya Allymajusty Draft TZ. Ciao.